Ni mi na we, so turoroe kabisa, roroa.
Niajeni manze, karibuni tena kwa session ingine safi, session ingine ya power ya therapy session. Hapa hivi tunabanja tu, tunaroroa manze, kitu una feel imekuwa heavy kwa heart yako for long, na niko na co-host wangu hapa wa power.
Mm. Go mwenyewe.
Manze, karibuni sana mtu keep company kwa session ingine murwa.
Mm.
Invite marafiki zako hapa hivi tu have conversation na nini au, na nyinyi au sio?
Ndo hivyo.
Manze, leo tunaongelea story moja hapo hivyo, most of the people in Kenya wana relate sababu population yake iko juu.
Mm. Aha.
Growing up in the ghetto. Yeah, leo tunaingilia growing up in the ghetto.
Mm.
Na mimi swali yangu ya kwanza nitauliza, at what point kwa maisha yako ulirealize wa kumbe sisi huishi ghetto manze? Juu obviously ukigrow haujuangi difference sababu ya surrounding yako ni ghetto, hauko exposed but surrounding yako ni the same.
Ni the same. Mm.
So at what point wewe ndo ulikuja kurealize mi natoka ghetto?
Point yenye nilirealize nimetoka ghetto ni time kulikuwa na ka event mahali. Alafu unajua waghetto pia wakiamua kuuza waga wanauza kitu iko. So hii invitation ilichapwa ilikuwa on a Friday. Tukaambiwa ni aje saa to kutakuwa na bash fulani mnainvitiwa na nini. So tulikuwa tunaenda Buru. Alafu hiyo saa to mi unajua mi ni jamaa mghetto hiyo time lazima niende.
Hapa sasa uko how old hivi?
Hapa niko class 7 ama 6 hapo mahali. Alafu 7. Alafu mi ni jamaa nilikuwa naingia kucheza cheza jam session kiasi kiasi. So masaa to nilikuwa naona nikaa mnaniharibia schedule ajabu. So hii saa to ikafika nikaconvincewa na best yangu fulani anaitwa Nyash. Tukaenda hadi Buru. Tukaingia ka keja fulani hapo. Naingia hivi na cheki. Kwanza wako na own compound. Sasa nawauliza hapa mnaishi wangapi? Wakashow hapa ni kwetu. Hapa ni kwa wazae wangu na nini. Manze naona moti imepakiwa hapo nasema sasa kama nje kuko hivi ndakas kuko aje?
Ndani kukoaje?
Nimeingia ndani napata ma leather seats. Naona kimbulu hapo. Hiyo time sasa hiyo time I guess hiyo ndo first time yangu kuona flat screen bwaka la vioi. Juu siku hii nimeona ati flat screen kubwa hiyo design ati hivi. Mi nilikuwa naonaga tu screen, nimezoea tu screen twa keja tudogo tudogo. So nikienda kwa keja kama hiyo nipate screen big naona eish, hawa jamaa wame make it. So tumefika hivi
Na hiyo time ilikuwa unaweza sema wame make it by hiyo time ilikuwa big deal kuwa na flat screen.
So tumeingia jamaa serving. Unaingia hivi unaambiwa chukua plate pale jiserve hapo.
Unasema pale ni self service. Hii si kitu unaonanga kwenyu.
Kuna buffet jamani. Na mimi ni mghetto. Ai, nachukua tu.
Pale kwenyu kuna kuanga na limit. Ukipakua venye unaendelea hata venye unaendelea kupakua ndo venye macho inaendelea.
Unaangalia.
Alafu ikifika point wewe una hapo
Unaambiwa unachuna ugali kubwa, supu kidogo.
na hiyo ni kitu normal kwako, unajua hufai kumalizia watu wengine.
Unashangaa. So nimefika hapo naeka. Naambiwa usiogope, weka, we weka. Si ni sawa. Mimi nikasunda nikajua hapa sasa. Hapa sasa ndo ndakuwa nashinda. So hiyo time ndo niligundua wenyewe kwetu ni ghetto. Mi naye ni mghetto.
So mimi point gani nilikuja kurealize? So mi nikizaliwa tulikuwa naishi keja fulani hapo za mbao. Tulikuwa naishi anti zangu karibu. Mi venye nakuambianga nimelelewa na my grandparents. So my mom alinipata a bit earlier, so alinipata akiwa kwao bado. So pale tulikuwa anti zangu kama wanne hivi, my grandparents.
Tulikuwa kwa double room, ilikuwa nyumba ya mbao but double room. Hakuna stima, hakuna.
Ngala.
So mimi hata stima nilikuwa naiona kwa duka fulani opposite. Yeye ndiye alikuwa at least na ka TV kamgongo.
He.
Hapo ndo nilikujanga kuona stima. So fast forward tukaenda kwa better place, double room tena ya hapo. Si unajua anti zangu sasa wamegrow grow, wameanza kutoka home, wamepata job. So hata wanahamisha wazazi kwa place poa, mkae tu poa. So venye tuna place yenye tulihamia sasa, nikaanza kupatana na mabeshte zangu pia. Hapo hivyo ilikuwanga ghetto, siwezi sema bado tulikuwa tumetoka ghetto. Hawa anti zangu kuhama hawakukaa sana, kuhama ikabidi tena tume downgrade, tukaingia kwa makeja za mabati. Mi hapo hivyo bado sijajua maisha ati iko aje, niko huko hivyo class 3, class 4 hapo hivyo. Mi naona tu tuko poa, tunasukuma. Kwanza nakumbuka the first time tulihamia kwa hii nyumba ya double ya mawe, tumetoka sasa kwa nyumba ya mbao. Nakumbuka the first time niliona bulb imeswichiwa hivi, hiyo kitu ilinifascinate hadi wa leo nakuanga na obsession ya kuwasha light.
Hujaifurahia hivyo.
Kuna obsession fulani, kuna venye natakanga switch yangu ikaa kwa watu wenye wako close na mimi kama go wanajua kuna venye switch yangu natakanga ikaa ikiwa inaangalia.
Eh.
So hiyo kitu ilinifascinate mbaya. After some time ndio wakahama, ikabidi saa tumebaki na my grandparents na mimi sasa tukahamia tena kwa kanyumba kama bati. So mimi kuungana na mabeshte hapo hivyo tukaanzanga sasa kutembea hapo sasa. Unajua mna feel mmegrow sasa, mnaweza tembea muende sana. Kuna place ilikuwa inaitwa Site, I guess ilikuwa inaitwa hivyo. Ilikuwa kaesto fulani. Yani the first time niliona kijana au vijana walikuwanga wametembea tembea hizo area. The first time niliona kuna nyumba zenye ziko na doorbell kwa gate. Yani naweza finya kengele mtu mwenye ako ndani asikie na atoke anijibu. I guess at hiyo point ndio ilini hit. Ni kama tuko poa sana. Juu hata hii nyumba ya mambao yenye tulikuwa naishi hata ikuwa na gate, to be honest.
Eh.
Unajua gate hakunanga security, security ni nyinyi.
Yeah, nyi mnaingia tu.
Mkisikia pale gate, unajua uptown mkisikianga pale nduru msee anapiga ni rare sana uone watu wametoka.
Eh.
But ghetto pale security ni usipotoka mnajua huu jamaa kesho atakuja kuwafanya mbaya nyinyi.
Aha.
So ilikuwa lazima mtoke. So hakukuwa hata na gate. So mimi kuona kuna place kuna gate poa na kuna hadi doorbell, I guess hiyo ndo point ilini hit. Hatuko poa kwetu, hatuko poa hapo hivyo kwetu sana.
Ukajua
So na tukiingia pale hivi shule, moment gani sasa ilikuwa clear kwako kabisa enyewe kwetu hatuko poa? Ilikuwa shule, ilikuwa ulijikompea na marafiki ama ilikuwaje? Ni point gani sasa hapa ukasema enyewe kwetu naye hapa tunateseka?
Mi nimesoma primary fulani na inajiita Canon Apollo, iko hapo Jogoo Road Mbotela. Na nimesoma na mtoi, okay, ti mtoi. Nimesoma na mtoto wa celebrity, kama mnajua Makoha.
Makoha.
Nimesoma na watoto wake wote wote watatu. So mwenye tulikuwa class same alikuwa anaitwa Shaniz, who is a good friend to me still. So budake alikuwa anakamigi na dinga hapo. Unaona budake ameingia na dinga anangoja Shizo, tulikuwa namuita Shizo to date. So tunaona Shizo anakujiwa, alafu akikujiwa watoi wote wanakimbia kwa hiyo dinga ya budake waone Makoha amekaa mchuo nini. Unasema hawa jamaa wanaishi maisha poa.
Manze.
Unafika hapo kwa on the passengers seat. So unaongea na buda Shizo hapo. Mwambie, "Hey, manze si hata utubaie kitu nini." Unaona ametoa tudo amewajenga, unasema wa ya gari inanukia,
Gari inanukia poa pale. Hapo hivyo ndo inakugonganga yenyewe.
unasema wenyewe watu wanaishi poa.
Ni ukweli.
So anatoa tudo anawabaia vitu hapo, unasema yani ndio mambo Shizo hupitia. So nikajiambia yenyewe nafaa pia mimi naishi hivi. So Ikani lead to mambo ya mitaa mitaa.
Mimi I guess ilikuanga kujicompare sana sana na mabeste. Na hii imefanyika sana na sana niki grow up. Kwanza kuna boy alikuwa anaitwa Blair. I guess maybe siku moja atakuja kuona hii video. Blair alikuanga wale watoi wenye, yani nyinyi watoi, but huyu boy kila saa yeye ananukianga poa. Kila saa yani mmeenda kucheza but yeye hachafuki. Food yake yani ni food hujaiona kwenyu. Yani na every day kuna a new meal yenye inakufascinate every day. Sasa the first time niliona pizza, na wanasema hii ni kitu normal sana kwa hii pizza, mi nilionjanga kwa dem fulani for the first time, na wanasema hii ni kitu normal sana kwa. So mimi kuanza kuona vitu kama hizo, I guess ilianza sasa kukua clear kwetu ni kama kuko poa. Alafu ukiangalia my friends hawakuwa so good ati hawakuwa ati ni mabombe hivyo. But mimi unaona naishi na my grandparents, si tunaishi kwa nyumba ya mabati. Marafiki zangu wenye na stay na wao, wao wanaishi ma one bedroom, two bedroom, sana sana two bedroom sababu ni familia mzima. But nyi mko pale kwa kasingle. So mi I guess hapo sasa ndio ilikuwa very clear kwangu that sisi hatuko poa hivyo sana. Na alafu hata surrounding yenyu tu, ukitembelea mabeshte zenyu kuna venye kwao kuko.
Ukweli.
Mimi kwetu nikitoka nje hivi kuna mlevi yako hapo hivyo amelala, kuna na ni mama most of the time, hata ni madam. Na yani sio kitu unaona kwa wase wengine ukitembea.
Ukweli, eh.
Mi hata kama kwa hii nyumba ya mbao for example, ilikuwa so normal, kulikuwanga na kanjia kingine hapo hivyo nyuma, kulikuwanga paka zinapigana usiku sana, but walevi sasa walikuwa na dozing hapo hivyo nyuma, so ulikuwa unasikia tu mbao inagwaragwara, si unaona ile mlevi anajaribu kujiinua juu ni place kunauzwa chang'aa nini, msee anajaribu kujiinua, so anagwaragwara mbao hapo hivyo.
Inagwarwa tu.
So yeah, hiyo kujicompare na my friends, I guess hapo sasa ndio ilinihit yenyewe kwetu ni kama hatuko poa. Na ushai kwa point fulani ya maisha yako, kuna point ushaifika ukasikia aibu ya kuinvite your friends kwenyu?
Mi sidhani hata nishai kuwa na aibu. Hiyo ndio kitu tuseme ni kitu moja sijai kuwa nayo hiyo time nikigrow. Juu nakumbuka kuna time tulitoka kwa keja, tulikuwa tunaistay kwa single fulani, ka single fulani ka mawe tu. Na mabeshi wangu walikuwa nakamigi hapo kutoka chuo. Tukichujwa fee. Mi naye fee nilianza kuchujiwa primary.
Hata mi nilianza
So tulikuwa tunaingia tunafika mtaa hivyo, tunatembea kitu distance ya kitu 30 40 minutes. Tunaenda mtaa tunapumua pumua, then maisha ikateka toll on us, ikabidi tumeteremka tena kwa nyumba ya chini, tukaenda kwa iron sheet fulani. Na kwa hiyo iron sheet ujue tuko mimi, bro yangu, sis yangu, na mtoi wake firstborn. Ikabidi tuanze life upya. So time yenye nilikuwa nachujwa na nini, majamaa walikuwa wanajua tunaenda kwa ile keja, lakini tukidivert tunawapeleka kwa chuo, wanashangaa rada. So tunafika tunaingia, nawaambia huku ndo tulihamia maze. So walikuwa na kuna ile kushangaa, unashangaa umeingia tu sasa keja ni unaingia kwa keja lakini floor tu baridi kitu iko sasa, kitu imezuia ni aka kamabati keja kako tu hapa nje hivi. Sasa unaona hapo uko kwa keja kitu iko. So alafu unaona kamati kako pale. But eventually God ali come through. Seme tu
So wewe huwezi sema ushai kuwa embarrassed.
sijawahi kuembarrass wewe pande yako.
Mimi I guess niko na two instances zenye nimekuwa very embarrassed kuinvitiana kwetu. So mara ya kwanza mimi niliget ku visit my friends before wa visit kwetu. Unajua mkiwa toi hakunaga noma, but we kwa nini akili yako inakusumbua sana manze. So kuna hii place yenye nimwambia tulihamia kwa nyumba ya mabati. Kulikam kukakuwa na sewage fulani hapo hivyo inapitanga hapo hivyo. So kama unajua kama wazee wenye wameishi karibu na sewage, mnajua hiyo inakujanga na panya, akukosangi mapanya hapo deadly.
So si, mimi nilikuanga nasikia aibu kwa sababu kukwetu kulikuanga na panya zingine hapo.
Hizo maaligeta, hizo hata si panya.
Hizo hata sasa si panya. Hiyo sasa yaani ni nyinyi mnaishi kwa nyumba hizo mnaishi kwa nyumba hizo panya. Zimewasaidia tu mahali pa kulala. Zilikuwa panya kubwa design mimi sidhani ilifika point sijabaki na nguo hata moja.
Wow.
Zinakula nguo, zinakula chakula, yani zinakula waya za ufa pale juu ghetto akozange mko na kaufa ka TV kamgo, yani hizo panya zilikuwa so, nilikuwa so embarrassed my friends kukuja hapo. Na true to my words, the day walikuja na panya moja tu wakaiona, oh my goodness. Ili take time sana kukuwa convince tena kukuja kwetu.
Oh.
Time ingine tena yenye ni shaif, hiyo ya pili yenye nilifeel embarrassed ni sasa time niko high school, niko na kadem fulani hapo. Na kwao wao walikuwa wanaishi Fedha, na unajua Fedha ilikuwa place poa sana.
Ukweli.
So sasa tulikuwa tumetoka kwa hii nyumba ya mabati ingine, tukaenda kwa nyumba ya mabati ingine. But at least hii tulihama sababu stima ilipotea for 3 months hivi. So unaweza imagine hakuna stima na mandugu ndio wale.
Mandugu pia wanacheza.
Sasa ikifika 7 hivi, yani hata mi nikifikiria at some point zishainitembelea kama nimelala.
Ai, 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 ai.
Juu mi nilikuwa nalalaga kwa kiti ama natandikiwa mattress chini. So yeah, but tukahamia place ingine sasa hapo hivyo kuna stima at least. Hiyo ndio tu ilikuwanga advantage. So nakumbuka nilikuwanga ilini take so long kukubali huyu dem akuje kwetu. Na ndio nikubali akuje kwetu. Nilikuwa na session karibu ya 1 hour hapo ya kujiexplain kwa messages. Na mza hapo hivyo na ukikuja kwetu upate pako hivi utakuwa na shida kweli, utaniacha. Si unajua zile vitu zenye
Lazima upeane precaution.
Lazima pale upeane precaution. So mi nilikuanga, hizo ndo instances mbili naweza sema nilikuwa so embarrassed kuinvite watu kwetu. So sidhani kuna ingine maybe. But ni ghetto struggle gani hiyo ulidhani ni normal until ukakuwa older? Ni nini hiyo ilikuwanga kawaida kwenyu but ukienda kwa wengine unafeel hapana?
Ku have three meals or more a day.
Nadhani hata yangu inalalia huko hivyo sana.
So juu nilikuwa naonaga nikienda kwa maarif wenye wame set, unapata hiyo wanakula breakfast kitu saa 4.
Na si breakfast tu.
Si breakfast tu, saa 4 ndio hao, lunch ikifika ndio hao, saa 10 ni. So nilikuwa naonaga mbona hii hatuwezi fanya mtaa mazee?
Ni ukweli.
Until sasa nikakuja nikarealize enyewe
So kwenyu wewe ulikuwanga unaona kawaida watu wanafaa kukula meal.
Kawaida watu wanakula meal either jas mbili ama jas. So ni either breakfast ukienda chuo na jioni ukirudi. So jioni nilikuwa natokaga chuo nikisema ni aje leo mi ndo nasimamia supper. So na githeri yangu ya lunch nasunda kusunda, nasunda kusunda. So mazee nikiwa primary, so kuja na githeri hivi, alafu naisunda saa kwa bag, alafu nakuja tunaangaliana hapo kwanza na mtasis ananiambia, "Sasa leo tutakula nini?
Yaani ulikuwa provider pale.
Ah, huku kuja hujapata hata ki." Naambia, "Mazee, sijapata mazee." Alafu kidogo kidogo na surprise, hey, anafurahi kitu iko, but nonetheless mazee sajaka come through.
So mimi kuna kitu yenye nilikuwaga naonaga ni normal kabisa because sikuanga exposed hivyo sana. Choo ya ndani ya nyumba hiyo ikuanga kitu yenye sikuwahi fikiria kuna kitu kama hiyo ina exist.
Same mazee, same.
So mimi tulikuanga time fulani yenye nilivisitingi rafiki yangu nikapata, no, haikuanga rafiki yangu, ilikuanga anti yangu, rafiki yake alini. Sasa ni ile unaona ni ile uko solo, anti yako anakuambia ni aje kesho si tuende mahali. So akanipeleka kwa rafiki yake tao, ilikuanga tao. Nakumbuka pale niliendanga nikakazwa na mkojo, nasimama sasa nasema choo iko wapi? Sasa naambiwa choo iko hapa. Hey!
Na feel watu wamesikia swali yangu kweli ama watu hawajasikia swali yangu? Ni kama watu hawajasikia swali yangu. Nimekazwa na mkojo. Embe ndio hii hapa hivi, kuja nikuonye. Yani I guess hata wao walichekanga sababu ilikuwa so funny kwa juu. By the way, kwa watu wengine wanaonanga kukuwa na choo siku hizi ndio imekuwa so popular.
Imekuwa
Kitambo haikuanga that popular kukuwa na choo ndani ya nyumba.
Especially kama uko exposed to that.
Ilikuanga kitu. So wewe kwa view yako, hiyo kukosa rent, kukosa maji kejani, kukosa food sometimes, na yani mnafungiwa keja, unaonaje ili shapeaje venye una view life sahi?
I guess ilini tuseme ilini pea a different type of energy. Yani nikiona kama sahii nikifeel next month nahitajika na rent, nafaa nalipa rent, nafaa nalipa network, nafaa, yani kuna tu responsibilities nyingi. So nakumbuka hapo nyuma nakumbuka repercussions za kutolipa rent. Nakumbuka ni tulikosa kulipa rent, keja ikatingwa, maji ikakatwa, stima ikazimwa. So nikikumbukaga vitu kama hizo huwaga inani fuel ku go ahead. So sitakagi kuni, so naweza sema
Ili kustrengthen kimpango.
ilinijenga, ilini strength.
Hata mi naweza sema juu si amjasikia nikitaja mamangu sana, but kuna point nilikuwa namtembelea maybe siku moja mbili, napata pale wametingiwa keja kwetu. Hiyo kukosa stima venye nilikuwa naishi sasa na maishosh, hiyo kukosa stima nini, na sometimes food ni iko shaky. Hiyo lilinionyesha kwa life si lazima kila kitu unataka utapata. Yani imenifunza discipline fulani that sio lazima, sio lazima. Kuna yani hiyo tuacha nieke, sio lazima. Unaweza kuwa unataka kitu sana but si guaranteed utaipata, ama unahitaji but si guaranteed. Hiyo kufukuziwa fee, wewe unataka kukaa shule kabisa unataka, but kama iko tutafanya nini? Na inafanya una mature mapema, unaanza kuona things differently.
Ukweli kwanza hiyo mambo ya kuchujiwa shule na feel gava inafaa inafanya kitu kuhusu hiyo juu nikiwa primary nilikuwa na feel ilini affect a lot juu mi ni jamaa nilikuwa utakosaje 250 every month ya lunch?
Sana. Manze, hata sisi tunakumbuka, sisi tulikuwa tunalipanga 300 ya tuition, zile preps za usiku.
Hizo unakosa 250 ya lunch per day.
Na ni 10 bob, usisahau 300 ni 10 bob every day, but inakosekana.
So nilikuwa na feel inaniumiza sana until nikaamua kuingia kwa crime na nini, which is sidhani hata sizi yangu ashaijua ama kitu kama hiyo, but kuna siku fulani ameona behavior yangu ni kama inapotea potea, ikabidi nimebambwa, nikaenda nikapewa huko kichapo yenye haiishi kwa hapo, nikanusia nusia hapo cell, nikajua he, huku naye kuna kuoga kunoma, lakini naweza sema hiyo kukosa kufukuzwa shule, kukosa fee ina affect wakidi wengi sana ghetto mostly, juu wanaona sasa kama mzazi hawezi afford, si pia mi niingie hustle.
Sana sana. Kama umesema kitu poa sana juu hata mi nakumbuka nilikuwa so good in school. In fact, my mom alijaribu sana before ni kuje kuingia public. Kuna some point alikuwa ametry sana, nilienda private school kidogo and then ikakuwa sasa iwezekani, nikaenda public school. Na hiyo kufukuziwa fee naweza sema nikiwa private, yani nilikuwa so eager kutaka kwenda shule the next day. Na pia venye nilienda public, unajua obvious me transition, so si ngumu, but ikafika point sasa ikakuwa na shosh akaacha hiyo responsibility, so every time niko home, hata hiyo interest ya ya masomo ikanitoka kabisa.
Ikakuwa noma.
Nikaanza kujiuliza sasa napambana kwa nini?
Unasoma ya nini?
The moment umesettle hivi class ndio, alafu shule yetu ulikuwanga normally unachukuliwa bag zako, bag inawekwa kwa staff room, ukileta hiyo pesa ya tuition ndio unarudishiwa bag yako. But unaona hapo hivyo hata ungekaa hata siku 2 bila bag, na ilifika point fulani inabidi tunaingia staff room, unaiba bag yako, unafika mapema ndio senye wale workers wanaoshaosha nini, unachukua bag yako, unajua hata kuuliza because yeye hajui.
Unachukua bag. Yeah, hajui nini inaendelea.
Na ikakuwa ukaanza hata una lose hata interest ya kurudi hiyo chuo juu every time mabeshte zako wao ndio mabeshte zako wanabakingi chuo, but wewe every time unafukuziwa nini, na inaanza kukuaffect sana, na I guess ime affect so many people. Kuna wale few wanakuanga very strong, wanasema hii masomo ndio itatutoa kwa hii shida, but most of the people ndio unasikianga mtu anasema imefika class 7 anaona ni aje kuliko nisumbue mzazi hivi, si niinue tu mkono.
Yeah, a lot. Wanaumiaga. Acha niingie shughuli ya kuzao.
Manze.
Unapata mademo wanajiuza kitu iko, which is not a good picture mazee kwa society.
Na kwa venye umelelewa, kuna zile moments fulani huwezi sahau ghetto, either ni funny ama traumatic. Ni moments gani hizo una feel hii moment manze, haitawahi nitoka?
Nakumbuka nilikuwa nimefika level fulani noma, which nilikuwa hadi unasikiaga umbwa waga inabwekea kwao ikienda kwingine. Sasa mimi nilikuwa hiyo umbwa fulani, so mi nilikuwa hadi naiba kwetu. Unapata do ikiekwa vibaya, lazima nisonge nayo. Yani kuna hata point nilikula tenje ya sister, nilikula kukula namaanisha niliibia mtasisi wangu simu, na tuko nyumba moja, na sidhani aliwahi jua ati ni mimi nilifanya hiyo kitu.
Uliiba.
Akiona hii video atajua yenyewe ni mimi nilifanya hiyo shughuli.
Ndiye atajua.
Alafu nikaenda nikakosa market. Ikabidi nirudishie simu, nitupe chini ya kitanda. So ndo nikajifanya nasikia kitu ina vibrate hapa. Ni nini hiyo? I guess ndo hii ni simu yako. Sidhani hata alishuku kitu kama hiyo. Alafu scenario ingine ilikuwa kuna mob fulani nilipigwa pande sasa ghetto ndani ndani huko. Ilikuwa maboys kadhaa. Ilikuwa hii beef tu ya kwenda unaenda PS unapata boys hapo, unamwamsha kwa kiti, amka jo nataka unamtoa ukijua huyu si ni jamaa tu wa kawaida. Jamaa anaenda na kuround na mbogi, wanasema huyu jamaa tumekatiana naye PS, inabaki wamenizingua kitu hiko. So hiyo ndo I guess hizo ndo moments siwezi sahau.
So
Hizo ni
mimi nakumbuka experience yangu zenye siwezi sahau nikiwa ghetto ni mbili na zina ya kwanza si very pleasing, but ya pili inanichekeshanga sana. Ni kitu very petty but inanifurahishanga sana. So ya kwanza ni kuona I guess haikuwa inapita wiki, kuna uwanja ilikuwa inaitwa, hiyo uwanja naisahau. Ai, kuna hiyo uwanja nitaulizia jina yake juu ni kitambo sana nipitie hizo area. So every day, not every day, almost every week hakukuwa kuna kosa watu wawili watatu wanachomwa juu ya wizi. So mimi naweza sema mimi traumatic experience yenye naweza kumbuka ni hiyo kuona mwili ya msee amechomwa. Nilianza kuiona at a very early age. Hapo sasa tulikuwa naishi kwa hizo nyumba za mbao. So kulikuwa na barabara, hospitali sitawahi sahau, na uwanja nyuma. Kuna boy wangu hapo, watu wanamjua jua maybe anaitwa Lit Boy. Pia wao walikuwa wanaishi around hizo area. Na maybe siku moja atakaa na sisi hapa atatupea hiyo experience.
One time, eh.
Ilikuwanga yani every week ukosi mtu mwenye anachomwa, na makarao walikuwanga hata wanaweza kuja wanapark gari hapo, wanangoja jamaa amalize kuungua, Watupe kenye wanatupa kwa gari waende nayo. So mimi nilianza kuona vitu kama hizo so much earlier. Kitu ingine ya pili ile ilikuwanga so funny. Venye nimwambie nyumba ya mbao haikuanga na gate. So ukifanya makosa upikie nje, we jua jiko yako ama stove na chakula yenyewe hiyo upati.
Ni hivyo. Hiyo nayo upati.
Na ilikuwa yani hata umefungua dirisha una time, but huyu jamaa atabeba hiyo jiko iko na makaa moto na chakula, but hautajua ni nani.
Hey.
Na wewe unafungua dirisha una mtime juu unajua kitambo wazazi walikuwa wanaogopanga kupikia kejani, sababu walikuwa wanasema hiyo moto sio poa sana kwa wasee.
Ni ukweli. Hata nimekumbuka hata kuna situation fulani nilikuwa nimesahau. Ploti fulani ilikuwa fifth ama sixth story building hivi. Nilishikagwa huko nikichapa heist yangu ya mandula. Ndula ni viatu kwa wenye waradi. Ploti mzima sasa ikapangana kwa stairs hivi inasema huo jamaa ametutesa sana. Yaani kila mtu anasema lazima apitie hapa akifinywa. Uzuri mi ni jamaa nilikuwa najulikana mtaa ghetto, alafu sasa tutenje tu tukapigwa, majamaa wangu wakakam wakanitetea kitu iko huyu jamaa kuage.
So tunaweza sema umeponea mob justice.
Nimeponea kadhaa kadhaa hadi kwa mat.
So mimi nilikuanga kijana very very polite, nilikuanga mshy sana, nilikuwa muoga, but mabeshte zangu walikuwa, ilifika point sasa ni naanza kublend nao kabisa. Kuna boy fulani sitamtaja jina, anaweza ona hii podcast. Tukiwa wadogo sana, I remember the first time nishaiona mtu anaiba hivi. So amenichukua area, hiyo time nilikuwa nimeboeka sana. Na ni ile time mnachapa maraundi mbaya. Alikuwa older than me, I guess na miaka 2 ama 3. So akanipeleka, unajua hiyo time supermarkets hazikuanga na CCTV. So akanipeleka pale na kitu yenye aliiba inanishangazanga hadi wa leo. But skill yake ilinifurahisha design. O jamaa aliekea hiyo kitu hapa, ikakuja ikaingia hadi kwa short ndani, na kuanga ameinua short. So sijui how fast ilikuwa, nakumbuka ilikuwa ile kiwi kubwa. Tulikuwa tunachukua hiyo kiwi tunaenda na sasa unaona, acha nimalizie hiyo story. Hiyo kiwi alichukuanga so fast na haku miss. Remember ange miss wale nini wa supermarket wangesikia na wangemuona. Juu ni ya nini, ikianguka inapiga kelele. So ili ni fascinate mbaya, but nilikuwa nimeshake mbaya sana. Venye niliona amerusha hiyo kitu hapa akaingisha hapa, before ifike hapa hivi alikuwa ashainua shot, iko ikateremka ikasettle.
Ikateremka.
So tulikuwa tunachukua, tukachukua hiyo kiwi nakumbuka kutoka kwa hiyo exit ilikuwa nasikia ni kama nitatoka mbio, but hiyo ilinipea courage fulani after hapo hivyo.
Wow.
But si najua iko experience poa, but ilinipea courage fulani. So tulikuwa tunachukua hiyo nini ya kiwi hiyo kubwa, alijua alikuwa amechukua kubwa. Si kama inauzwa, tuseme inauzwa 80 bob, yeye anaenda anauza kitu kama 40 bob. Tulikuwa tunatakanga tu ya kupata ya katakata, kwa watu wajui kata cha, nini chafua, mandazi chafua ama chapo chafua.
Chafu chafua.
Ile mandazi inachukuliwa inakatakatwa inaekwa supu ya maharagwe. So tulikuwa tunatakanga tu hiyo, alafu tupate 5 bob ya kuingia movie pale. Kwa wale wasio wanajua DJ Afro. So yeah, mi hizo ndo. Alafu kuna time tuliokotanga tukiwa wales tu, tuliokotanga key fulani ya gari. Hiyo time sijui key ya gari ilikuwa inafunguanga nini I guess ilikuwa inafungua magari tofauti. So tulikuwa tunachukua hiyo tunaenda, sasa ni mavijana wengine tofauti. Tulikuwa tunachukua na hiyo funguo tunaenda tunajaribu magari tunafungua, tukipata snacks tunachukua manze tunaenda tunadishi. So hizo ndio experiences manze naweza kumbuka, na ni experience poa by this, lakini bado ni very dangerous kwa mkidi mdogo.
Very, very.
Na ushafika point ukasikia unasikilia watoto wa uptown wivu, ile unaona huyu msee ako na matoys nini, bike na we una.
Mi sijawahi feel hivyo. Mi nilikuwa najuaga tu maisha ni ya kuishi. We ishi tu.
Kama itapatikana yako itapatikana. So
Ujafika ile point yenye lazima kuna ule mzee mwenye anabaiwanga bike mtaa, anawalipisha 5 bob hapo hivyo. Ujafika point unasema, "Ai manze, si ningekuwa tu na bike yangu manze, huyu jamaa angekuwa ananifanyia hivyo."
Mazee, sijaifika hiyo point juu mi ni jamaa nilikuwa nasikizana na wasee sana mtaa. So jamaa hata mi bike ikuwe uko na bike, mi ningechukua hiyo bike siku mzima niende nayo Mandirawa, alafu ndakurudishia magedha.
Kweli.
So,
So hata mimi juu hata nakumbuka at some point, siwezi sema pia nilisumbuka hivyo sana because mom alikuwa na come through mara moja moja tu akipa. So kuna time I guess aligather gather akaniletea kabike hapo hivyo.
Kafurahi kitu hiko.
But hiyo bike hata ikukaa. Ghetto ni ghetto tu. Nilitoka chuo time fulani, mi ni mdogo manze, napata bike imekelewa hapa na chokora na ama wale street kids na nini, na unajua time street kids hawakuanga wanaguzwa, yani ilikuanga usijaribu. So nikaionanga tu inapita hivi, by the time naingia keja na shosh, hiyo time mimi nikitoka shule hakukuanga na msee kwa nyumba, so by the time wanarudi niwaelezee, bike obvious ilikuanga ishaenda.
Ah, yaani unaona tu mali yako ikienda.
Unaona mali yako inaenda na hakuna kitu.
Hakuna kitu unaweza fanya.
Nilimuulizanga tu ile politely, "Hiyo bike umetoa wapi?" Na sikumbukangi hata jibu yake, but niliogopa kumconfront nimwambie ni yangu. Na hata sidhani ningemwambia ni yangu angerudisha.
Angekupatia.
Yeah, so na growing up in the ghetto tu, tukimalizia, hii ndio ilikuwa swali yangu ya mwisho leo. Ili influence aje venye una view money ama success? Ili influence aje venye sahii kuna kitu yenye unaangalianga unasema kuhusu do yenye kama hii singelelewa ku ghetto singejua?
Imenifunza savings kitu iko. Unajua waghetto ile kidogo ako nayo, jamaa ataisunda leo aseme hii ndakula leo ni budget kesho, kesho kutwa hii kule jaba.
Anataka, ni kweli.
Yaani ni jamaa financial planning ni kitu Iko huko.
Iko top. Ni ka small scale but budget, hata mimi naweza sema budgeting.
So
Ilinifunza budgeting sana hata sahii nikiwa
ukipata do mrefu saa hii unajua venye unaweza ianza.
Najua venye naweza jua hata nikipata sahii so moja tunaweza kula hapo hivyo mtaa na tushibe poa sana Because ni ka skill kenye umelearn alafu ghetto inakufunzanga pia venye una relate na wasee ni very important.
Vizuri sana. Sana.
Unapata kuna mostly wasee wa uptown hawakuangi very social, but wewe ukiangalia hata unapata wewe kutafuta pesa, ku relate na wasee inakuwa very easy.
Huko tuna tu connection toko chini ya waba.
Unapata hata wewe huwezi, unajua huwezi lala njaa kama umeishi ghetto because unajua kila mtu anakosanga na unaweza enda hapo hivyo chini kwa shop na unaongea tu na yeye na unapata umekulewa siku na kesho utatafuta na utapata. But saving pia juu ghetto kuinakuanga umepata leo ujui itakuwaje kesho.
Hujui kesho itakuwaje.
So yenye umepata kidogo mnatumia kidogo leo, mna save ya kesho, au sio manze?
Kweli.
So mimi kwa leo manze nime have conversation poa sana na co-host wangu hapa, nimefurahi sana manze.
Manze. Pia mimi nimefurahi, imekuwa best.
Imekuwa conversation poa sana manze, tunashukuru sana kwa kutune in hapo vo mahali huko, tunashukuru sana manze, until next time.
Peace out.
Yeah, this not your typical podcast. Story tumejaza kama doba. First off go kando JohBarg na tuko ready ku take you over. Vitu zinafanyika masana dakika. Literally ni time tunaitisha. Convince naona vibe inajipa. Ni mi na we so turoroe kabisa. RawRoa.